Naam, naitwa Balozi Dr. Mohamed Juma Abdallah, balozi wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania nchini Saudi Arabia. Leo hii tupo kwenye round table ambayo imewaleta wafanyabiashara 35 kutoka Saudi Arabia. Lengo kuu la ujumbe huu ni kuimarisha na kukuza diplomasia ya uchumi. Kama mnavyojua kwamba Tanzania hivi sasa imekuwa ikijikita sana katika kuboresha na kuimarisha diplomasia ya uchumi. Sasa katika hatua anazozifanya Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba diplomasia ya uchumi inakuwa, na hili tunalolifanya hapa ni moja ya maelekezo yake Dr. Samia Suluhu Hassan. Kimsingi kongamano round table hii ni matokeo ya kongamano la biashara na uwekezaji tulilolifanya sisi ubalozi kwa kushirikiana na Tanzania Investment Center na Zanzibar Investment and Promotion Agency. Kongamano lile lilifanyika mwezi Disemba mwaka jana. Kwa hiyo katika kongamano lile tulikubaliana na wenzetu kwamba tutapomaliza kongamano wao watakuja kututembelea Tanzania, na kama mnavyoona sasa ni miezi miwili tu wametekeleza ahadi ambayo walituahidi, na kama nilivyosema awali ni ujumbe wa watu 35 waliokuja. Pamoja na mambo mengine, lengo kama nilivyosema awali ni kukuza na kuimarisha diplomasia ya uchumi.
Miezi michache iliyopita tulikuwa na delegation kubwa ya mawaziri, tulienda Saudi Arabia na wataalamu wetu. Tulikuwa na kikao kizuri sana ambacho kikao kile matokeo yake ndio hiyo kuja kwa ugeni ambao umekuja hapa, kwa sababu miongoni mwa jambo tuliowaomba waje Tanzania katika kubadilishana mawazo katika yale tuliyojadili katika mkutano wetu ambao tulifanya tarehe siku za mwisho za mwezi Novemba. Tushukuru sana, ugeni huu ni mkubwa, wa wageni karibu wafanyabiashara na viongozi wa serikali zaidi ya 30. Ni delegation kubwa sana. Sasa kubwa zaidi manake ni kwenda kusementi au kuunganisha mahusiano yetu hasa katika upande wa uwekezaji. Na kubwa zaidi unaona kwamba kuwaeleza wenzetu fursa tulizokuwa nazo na wao wako tayari. Ndio maana unaona hapa kwa haraka zaidi kuna mikataba takriban mitatu imesainiwa, ambayo hii yote ikionyesha mahusiano na katika upande wa uwekezaji. Kwa upande wangu mimi kama nikiwa nasimamia sekta ya viwanda na upande wa biashara, niseme haya ni mafanikio makubwa, kwa sababu tukijua kwamba wenzetu Saudi Arabia kwa mfano, sehemu kubwa sana swala zima la kuhitaji mahitaji makubwa hasa ya nyama, hasa hasa ng'ombe, mbuzi na maeneo mengine. Na miongoni ambao tulijadiliana kwa pamoja jinsi gani watakuja kuwekeza hasa uwekezaji mkubwa katika halali food, vyakula vile ambavyo Saudi Arabia vinapendwa zaidi. Na zoezi hilo sasa limeshaanza, na kikubwa zaidi maana tutakuwa tuna upanuzi mkubwa, na ndio maana unaona hata mauzo yetu yameongezeka sasa hivi katika biashara ya nyama ya ng'ombe. Lakini kubwa zaidi katika maeneo mengine hasa agro processing, kuongeza thamani katika mazao ya chakula, ambayo unaona kwamba wenzetu kule kwa kiwango kikubwa wanaingiza vyakula na sisi hapa ni wazalishaji wakubwa wa vyakula. Lakini tunataka tuzalishe vyakula sio vile vikiwa ghafi, lazima tuvisindike. Kwa hiyo katika miongoni ambao tumekubaliana au tunaendelea kujadiliana jinsi gani sasa kuwekeza viwanda vingi vya upande wa kuongeza thamani katika upande wa vyakula. Lakini maeneo mengine katika upande wa bandari, unaona mamlaka yetu ya bandari wameingia mahusiano jinsi gani kuboresha shughuli za kibandari. Kwa hiyo mkutano huu una maana kubwa sana katika upande wa biashara, upande wa uwekezaji na upande wa viwanda ambao mimi nausimamia kwa karibu zaidi.
Wa Tanzania nchini Saudi Arabia, na tukafanya forum kama hii kubwa sana ambayo Mheshimiwa Balozi na Katibu Mkuu waliandaa, na tulikubaliana kwamba tukutane tena Dar es Salaam. Kwa hiyo ni mwendelezo ile ambayo tulifanya mwaka jana, na lengo letu kubwa kwa kweli ni kujaribu kuwashawishi wenzetu kutoka Saudi Arabia waje wawekeze hapa Tanzania, tufanye nao biashara, na tayari kuna mahusiano makubwa yanaendelea, na leo tunatarajia kwamba wafanyabiashara wa pande hizi mbili watakaa na kuweza kukubaliana.
ذاك الوقت موقفين. طلع جالسين بتوقع جالسين بيوقعون. إيه حق الموانئ. لا لا، المينا هنا.
Lakini niseme kwamba tayari kufuatia mahusiano haya milango imeshaanza kufunguka. Tayari soko la Saudi Arabia katika upande wa nyama limefunguka katika miaka miwili iliyopita, na ndio maana tumeweza kuongeza mauzo ya nyama nchini Saudi Arabia kutoka sasa ilikuwa wakati ule shilingi bilioni 15, tumeenda sasa hivi bilioni 31. Na tunatarajia kwa mazungumzo ambayo tumefanya hapa kwa haraka tu ni kwamba wakitaka kuona soko hili linapanuka zaidi na tuuze nyama nyingi zaidi Saudi Arabia, kwa sababu wana mahitaji makubwa sana. Kwa hivyo ni fursa hii kutoa wito kwa wafanyabiashara wa Tanzania kuchangamkia fursa ambazo serikali inazifungua, lakini kwa wafugaji wetu kujipanga kufuga kisasa Ili tupate nyama nzuri, tukauze kwa wenzetu, tukuze uchumi wetu wa mtu mmoja mmoja, lakini pia uchumi wa taifa. Na mwisho tutakuwa na mazungumzo nao baada ya hapa, ambapo sasa watakaa wafanyabiashara upande huu na wafanyabiashara wenzetu na sisi viongozi, ili kwenda kutengeneza mapendekezo maalum katika maeneo gani watawekeza. Na tumeleta hapa mawaziri ambao kwa kweli ndio maeneo ambayo wenzetu hawa wana interest. Ndio maana umeona naibu waziri wa uchukuzi yupo hapa kwa sababu ana interest kubwa sana kwenye maeneo ya tunaita logistics. Tunaye katibu mkuu wa kilimo, ni maeneo wana interest kubwa sana kwenye kilimo, wana interest kubwa pia kwenye nishati, ndio maana unaona mheshimiwa naibu waziri yupo hapa. Lakini hususan kwenye eneo la ujenzi wa viwanda. Kama mnavyofahamu, serikali yetu tumeweka mkazo mkubwa sana kwenye uchumi wa viwanda, na ndio maana unaona mheshimiwa waziri wa viwanda yupo hapa, ili yote yatakayotokea hapa tunaweza kuweka kwenye kapu moja na uamuzi ufanyike haraka iwezekanavyo, vile ambavyo mheshimiwa Rais angependa tufanye.
اتفاقيتين أبو فيصل جاهزة. لا، واحدة نوقع هنا مع حكومة دبي، مع حكومة تنزانيا، هذه في زنجبار مع الرئيس.
Baada ya mazungumzo hayo tunashukuru sana, asanteni kwa kunisikiliza.
نوقع مثلا.